Karibu Teachkrest. Tunataka tuangalie kazi ya Kiswahili, aina za maneno, tukiangazia vitenzi. Vitenzi ni nini? What are verbs? Kwa Kizungu tunajua verb is a doing word, na kwa Kiswahili tunajua kwamba tunaweza kufafanua vitenzi kuwa ni aina ya maneno inayotuarifu kuhusu jambo linalotendwa na nomino. Kusema kwamba kitenzi hutoa taarifa kuhusu tendo lililofanyika, kitendwacho na kitu na kadhalika. Na maneno haya ambayo ni vitenzi huonyeshwa kwa kutumia konsonanti ta. Kuna aina tofauti za vitenzi kama itakavyodhihirika. Kuna kitenzi na viko vimegawanyika katika makundi matatu, pakiwemo kitenzi kikuu ambacho hutumiwa kutaja tendo lenyewe au kuwasilisha ujumbe au wazo kuu lililomo katika sentensi. Kwa mfano, mtoto anacheza. Mtoto alikuwa anacheza. Anacheza inabeba maana kuu. Licha ya kwamba mtoto alikuwa, alikuwa ni kitenzi lakini hakibebi maana ya juu, wazo kuu. Ikiwa neno hilo halibebi wazo kuu, inamaanisha basi linafanya kazi ya kushirikishwa na kitenzi kikuu ili kuwasilisha ujumbe kwa muktadha uliokusudiwa, aidha kihali, kitabia, kimazingira. Na mara nyingi, hata si mara nyingi, wakati wote hutangulia kitenzi kikuu. Kwa mfano, kitabu kingali kinasomwa. Kingali ni kitenzi kisaidizi. Vitenzi halisi. Vitenzi halisi huarifu ama kueleza jambo linalofanywa na huweza kuchukua viambishi awali na tamati. Kwa mfano, Juma ameweka ndoo juu ya kichwa kizee. Ameweka pale ni kitenzi halisi kwa maana kitatuarifu kitendo ambacho Juma amefanya ambacho ni kuweka ndoo juu ya kichwa cha mzee. Aidha, kuna vitenzi vishirikishi. Vitenzi vishirikishi ni vitenzi vinavyoshirikisha hali na wakati, na vipo katika makundi mawili: vitenzi vishirikishi vikamilifu ambavyo huchukua viambishi ngeli na nafsi pekee. Kwa mfano, mama amefika. Amefika imeweza kuhusishwa na viunganishi vingine. Samahani. Kwa mfano tuangalie neno kama imempasa. Yanipasa kuwa naye Mwokozi Bwana wangu. Hivyo yanipasa ama ilimpasa, tunaona kwamba imeweza kushirikisha wakati na hali. Ilhali vitenzi vishirikishi vipungufu ni vile ambavyo havishirikishi wakati, bali vinachukua viambishi ngeli vya nafsi. Ili na hutambua sifa za au mazingira. Kwa mfano, mtoto angali darasani. Mtoto yu darasani. Japo kuna vingine kama tu, ingawa. Kwa mfano, kikombe ki juu ya meza. Ki pale ni kitenzi kishirikishi kipungufu, kwa maana hakionyeshi wakati.
Aidha, tunaweza kuona kwamba tuna vitenzi sambamba ambapo unapata kwamba kuna kitenzi kikuu na kitenzi kisaidizi vinapofuatana. Hali hiyo inaleta mfululizo wa vitenzi na hivyo huweza kuitwa vitenzi sambamba. Kwa mfano, watoto wangali wanaimba. Wangali ni kitenzi na wanaimba pia ni kitenzi. Hivyo kwa sababu kuna ule mfululizo itaitwa vitenzi sambamba, unavipigilia vyote viwili mstari. Kwa mfano, unaweza kuambiwa ubainishe vitenzi. Mfano, Lulu ni mwanahabari shupavu. Neno ambalo limepigiliwa mstari ni ni. Ni ni kitenzi na kitenzi chenyewe ni kitenzi kishirikishi kipungufu. Ya pili, mtoto huyo si mtukutu. Hivyo ni kukana, iko katika kauli ya kukana. Si na si pale itakuwa ni kitenzi kishirikishi kipungufu. Maswali mengine unaweza kuulizwa ni kwa mfano, tunga sentensi ukitumia vitenzi vifuatavyo: vuka na shika. Ama ainisha vitenzi katika sentensi zifuatazo: kiongozi angali mamlakani. Hivyo lazima uweze kutambua kitenzi chenyewe na kusema ni cha aina gani. Kwa mfano, kiongozi nomino, angali ni kitenzi, mamlakani ni kielezi, angali ni nini? Kitenzi kipi? Samahani. Pia kuna wanafunzi watazuru mbuga la wanyama. Watazuru ni kitenzi halisi. Mzee huenda anacheza. Huenda ni kitenzi kisaidizi kwa maana kimekuja kabla ya kitenzi kikuu ambacho ni anacheza, kwa maana anacheza inabeba ujumbe kamili. Kwa mfano, hatuwezi sema mzee huenda kamari, lakini tunaweza sema kwamba mzee anacheza kamari. Hivyo anacheza ni kitenzi kikuu na huenda ni kitenzi kisaidizi, na yote yatakuwa ni vitenzi sambamba. Haya, wakati mwingine unaweza ambiwa tunga sentensi ukitumia vitenzi katika hali ya kuamrisha. Katika hali ya kuamrisha unaweza tumia matumizi ya kihisishi, kwa mfano njoo. Haya, unaweza tumia dhana ya kuamrisha katika wingi kwa kutumia kiishio ni. Kuleni ni pale itaonyesha kwamba kuna uamrisho. Pia unaweza tumia matumizi ya tamati e. Pia kuna dhana ya maamrisho katika ukanusho. Hivyo wewe ndio utaona jinsi utakavyoweza kuunda sentensi yako. Hata unaweza unda tu sentensi ya kawaida kisha ukatia kihisishi. Haya, swali lingine unaweza kuulizwa ni uweze kutambua vitenzi, aina ya vitenzi katika sentensi ifuatayo. Ingawa anataka kucheza karata ni mlevi chakari. Ingawa anataka kucheza karata ni mlevi chakari. Uweze kutambua aina ya vitenzi. Hiyo ndio kazi ambayo utafanya. Kisha onyesha vitenzi katika sentensi zifuatazo na ueleze ni vya aina gani. Mama alikuwa shambani na mama alikuwa akilima. Na wanataini nadhani alikuwa pale ya a ni mama alikuwa shambani na ya pili mama alikuwa akilima. Swali lingine unaweza ulizwa ni labda tunga sentensi ukitumia kitenzi kishirikishi kipungufu. Natumai unaweza kujibu swali hilo. Swali lingine, sisi tulikwisha kutambua alikuwa na nia mbaya. Yeye ndiye mwizi. Ndiye ni kitenzi cha aina gani? Ngine, gari alilonunua jana limeibwa. Tambua kitenzi kilichopo. Masalale, nyanya anapika nini sasa? Hivyo unaweza kutambua vitenzi vilivyoko mle. Hadi wakati mwingine, nimefurahi kuwafunza kazi ya aina za maneno katika Kiswahili, na hivyo basi tutaweza kuja kuangalia Kazi nyingine ambayo ni sifa zinazojitokeza na maneno ya Kiswahili. Kwa mfano tulikuwa tunasema maneno yana umbo, yana maana na yanadhihirisha maumbo ya mzizi au shina na kiambishi au viambishi. Hivyo tutakuja kuangalia mzizi ni nini, shina ni nini, kiambishi ni nini na kadhalika. Hadi wakati mwingine, kwa heri.